Kwa jina naitwa Mwalimu Emmanuel Patrick Helman. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Kulinda na Kutetea Haki za Walimu Tanzania CHAKUWAWATA, ni mwenyekiti wa taifa. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kupitisha mkutano wa kupitisha rasimu ya katiba. Chama chetu kimeanzishwa, kimesajiliwa tarehe 26, tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2015, na ndio kipindi ambacho hata katiba yetu pia imetengenezwa. Kwa hiyo ukiangalia toka kipindi hicho mpaka sasa hivi ni miaka 10. Sasa kutokana na masuala mbalimbali ya kimtambuka, tumeamua sasa kufanya mabadiliko kidogo ya katiba, sababu kuna vitu kidogo vilikuwa vinaleta changamoto katika katiba yetu. Ndio maana tumeona kwamba tufanye mabadiliko haya, na katika kutekeleza mabadiliko haya tumeweza kushirikisha wanachama wote katika nchi nzima, na kiutaratibu kama ilivyokuwa utaratibu wa katiba kwamba ndani ya siku 90 kwamba inabidi taarifa zote hizo au maoni yote ya wanachama mfikie katibu mkuu. Kwa hiyo utaratibu huo ulifanyika, na ndio maana leo sasa tumeita wajumbe au tunakutana wajumbe zaidi ya 476 kwa ajili ya kupitisha rasimu hiyo. Tunatambua wazi kwamba tunapigwa vita na baadhi ya, sio vyama, ni chama kinatupiga vita kwa ajili ya kutudhoofisha. Unajua hii ni kama vita tu ya kiuchumi kwamba wanapoona kwamba, unajua walimu wengi sasa hivi hawataki makato 2%. Walimu wengi wanataka shilingi, wanataka makato ambayo ni ya flat rate 5,000 au adult, lakini iwe ni flat rate, kwa sababu hakuna haja ya kumkata mtu kwa asilimia, kwa sababu sio wote kwenye kada moja. Kwa hiyo sasa niwahakikishie kabisa wanachama wetu kwamba mkutano huu uko shwari kabisa na mambo yataenda vizuri na hakuna tatizo lolote. Labda tu niombe pia serikali kupitia hadhara hii kwamba itupe ushirikiano mkubwa, hususan wale waajiri, na nilikuwa namuomba pia Mheshimiwa Rais aweze kuingilia hili swala kwamba kuna baadhi ya wanachama wetu wamekuwa wakipewa vitisho katika halmashauri mbalimbali na waajiri, lakini pia na kuzuiliwa makato yao. Lakini sambamba na hilo pia baadhi ya waajiri wamekuwa wakisimamisha shughuli zetu za chama. Kwa mfano Mkinga pale, mkurugenzi kasimamisha shughuli zetu za chama kinyume na utaratibu, na baadhi ya viongozi kwa maana ya makatibu tawala, mfano kama Mara pale tunaona chama chetu kimesimamishwa, kiwa kufanya jaribu kufanya mahojiano na mamlaka mbalimbali, kwa maana katika mkoa tunapata taarifa kwamba barua imetoka kwa rasi, na hiyo barua pia ipo ambayo inaelekeza wale wakurugenzi katika mkoa Mara 7 kusimamisha yale makato. Sasa vitu kama hivi kidogo vimekuwa havipendezi, vinafanya walimu waweze kuichukia serikali yao. Lakini pia niondoe hofu kwa watendaji wa serikali, kwa sababu kila tunapopita chama chetu wanakifananisha ni chama cha wapinzani, kwamba hiki chama kina affiliate na upinzani. Hii sio sawa. Hiki ni chama cha wafanyakazi kama chama kingine, kama ilivyokuwa TALBU, TUGHE, SILAUTI, TIPAU, STAMIKA, STAMICO, FEBUKA, RAU, TWICO na vyama vingine vya wafanyakazi. Na hata ukisoma kwenye cheti chake imeandikwa trade union na sio chama cha siasa. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya waajiri, waache kuingilia uhuru wa wafanyakazi, wawape uhuru, wawape wafanyakazi haki yao stahiki, na sio kuzuia makato kama wanavyofanya baadhi ya wakurugenzi na baadhi ya wakuu wa wilaya kama vile Singida. Lakini pia kuna mkoa wa Simiyu wakurugenzi wote hawaingizi makato. Kuna mkoa wa Tanga kama vile nilivyosema kwamba wilaya Mkinga shughuli zetu zimesimama, lakini pia wakurugenzi wa mkoa wa Kigoma wote pia wamesimamisha shughuli zetu za chama, na Mwanza pia, Shinyanga na baadhi ya mikoa, Tabora nafikiri kama wilaya mbili tatu kama Kaliua vile na Tabora manispaa. Kwa hiyo vitendo hivyo kidogo vimekuwa vikiwafanya walimu waweze kulalamika sana, waishi kulalamika kitu ambacho hawapaswi kufanya, kwa sababu maelekezo ya katibu mkuu yameshatolewa kupitia waraka namba 1 wa 2013, umeelekeza makatibu tawala wote nchini na wakurugenzi, lakini pia kupitia sheria ya ajira mahusiano kazini section 9 section 1 imetoa uhuru kwa wafanyakazi kwa kujiunga na chama kitakacho. Lakini pia ukienda kwenye ILO Convention nafikiri section 1987 nao pia imetoa uhuru kwa wafanyakazi, na kwenye National Constitution katiba ya nchi article 20 sub article 1 imeeleza uhuru wa wafanyakazi. Kwa hiyo Kikubwa ni kwamba waajiri waache kutuingilia sisi wafanyakazi, wasituchagulie vyama. Mimi nikitaka CHAKUHAWATA na hamia, nikitaka TUGHE na kwenda, na sio mkurugenzi au mwajiri au katibu tawala mkoa wa wilaya kuniambia kwamba wewe hupaswi kuingia kwenye chama fulani. Akifanya hivyo mwajiri, maana yake ana maslahi nacho chama chokitetea.
Naitwa Twalibu Kasim Nyamkunga, ni katibu mkuu wa CHAKUHAWATA. Tunafanya marekebisho ya katiba baada ya kuona kwamba katiba iliyopo tayari ina muda mrefu na hali inabadilika. Kwa hiyo toka 2015 na tunafanya marekebisho ya katiba 2025, utaona ni muda umepita ambao sasa unahitaji kuona kwamba katiba inafanyiwa marekebisho kila eneo linalostahili kufanyiwa marekebisho kutokana na hali ya sasa. Wakati chama kinaanzishwa hiki kilikuwa na wanachama 182. Leo hii chama hiki kina wanachama zaidi ya 30,000. Kwa hiyo utaona kwamba katiba ile ya watu 182 bado haiwezi kubeba watu zaidi ya 30,000. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna haja ya kuweka marekebisho ili katiba iendane na hali ya sasa.
Naitwa Mwalimu Muhsin Kasherente na ni mwenyekiti wa Chama cha Kulinda na Kutetea Haki za Walimu Tanzania jiji la Tanga. Tumejiunga na chama hiki kwa sababu baada ya kuona makato yake ni madogo, shilingi 5,000. Kwa mfano nichukulie mfano mimi nilikuwa nikikatwa shilingi 40,000, lakini baada ya kujiunga na CHAKUHAWATA nikawa ninakatwa shilingi 5,000, shilingi 35 ikarudi katika mfuko wangu. Hii ni sehemu ambayo nimeongeza kipato cha mshahara kabla ya mwajiri hajaniongezea kipato cha mshahara. Kwa hiyo niwaombe tena walimu wale ambao hawajajua hii habari ya CHAKUHAWATA waje wajiunge na CHAKUHAWATA. Lakini vile vile nitoe wito kwa halmashauri ambazo waajiri wake wanakuwa ni wagumu kuwaunganisha walimu na CHAKUHAWATA kwa mujibu wa sheria ya mwaka, kwa mujibu wa sheria ya ajira ya mwaka 2004 ya mahusiano kazini, ya wale ambao wanakuwa ni wagumu, hebu tunaomba wafuate hizi sheria kwa sababu ni haki ya kila mtumishi. Nashukuru kwa upande wa Tanga Jiji, mkurugenzi anatuelewa, afisa utumishi anatuelewa. Tunawashukuru sana katika hilo.
Asante, naitwa Mwalimu Mariam Hamisi Sengasu, natoka mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto. Leo ni siku ya maboresho ya katiba ya CHAKUHAWATA. Siku ya leo ni siku muhimu sana katika chama cha CHAKUHAWATA kwa sababu takribani miaka 10 kilikuwa na katiba ambayo tunalenga leo kufanya maboresho. Kuna maeneo mbalimbali yalikuwa hayakuwepo kwenye katiba na leo tunatarajia kuyafanyia maboresho. Mfano, kulikuwa hakuna kitengo cha mkoani, hakuna viongozi wa mkoa, lakini leo hii tunaenda kufanya mabadiliko, kuwe na viongozi wa mkoa na wasiwe wa wilaya kuwajibika moja kwa moja taifa, watakuwepo na viongozi wa mkoa. Pia mambo ni mengi ambayo tunaenda kuyabadilisha leo, kuifanya katiba yetu iwe katiba inayoendana na wakati. Walimu kwa sasa CHAKUHAWATA, changamoto nyingi ni wilaya nyingi, nyingi ambazo chama hiki wanakataliwa kujiunga na viongozi wao, lakini wilaya nyingi wameshajitambua na viongozi wanawaruhusu wajiunge na CHAKUHAWATA. Baadhi ya wilaya wanakabiliwa na changamoto kubwa ya kutoruhusiwa kujiunga na CHAKUHAWATA.
Majina naitwa Simon Anthony. Mimi ni katibu wa CHAKUHAWATA jiji la Tanga, lakini mjumbe wa mkutano mkuu kwa mujibu yanayoendelea sasa. Sisi kama wanachama, mwenendo wa chama uko vizuri sana na tunaufurahia na tunataka ufike mbali zaidi ya hapa. Na hata ukimuuliza mwalimu mmoja mmoja huko mikoani watakwambia matamanio yao kuhusu kuwa na CHAKUHAWATA na mafanikio alionayo juu ya CHAKUHAWATA. CHAKUHAWATA imeleta mafanikio makubwa sana kwa walimu.